Ya, ndio Pastor Makao.
Amen.
Ya. Jina lako tafadhali.
Kwa majina naitwa Mchungaji Michael Laurent Makao. Ninamtumikia Mungu pale Makambako.
Ndio.
TAG Uhuru.
Yes. Ni mchungaji ambaye kwa sasa una miaka mingapi?
Kwenye huduma ni miaka 18 sasa nikiwa kama mchungaji kiongozi.
Ndio.
Amen.
Kwa kweli tumebarikiwa sana.
Amen.
Mwanza tumekupenda na tunajisikia kukukaribisha tena mara kwa mara.
Asante sana. Amen.
Ukipata mwaliko wetu usisite.
Amen.
Kanisa letu tumebarikiwa, hasa zile shuhuda zile.
Amen. Amen.
Kweli shuhuda nyingi umezishuhudia, lakini ile ya jana ile, wakati tunahubiri nguvu za jina la Yesu, ya yule mama alikuwa ametoka, kizazi kimetoka nje nadhani.
Naam.
Ehe, kimetokeza. Ulisema kimetoka?
Kilikuwa ili nyama limetokeza pale kwenye sehemu ya wamama.
Okay.
Limetoka nje.
Lakini hukukata tamaa. Ukasema madaktari kama wao wameshindwa au wana mpango wa operation, binafsi uliamini Yesu ana operation yake.
Ya, yule dada,
Ningetamani utupe kidogo ushuhuda hapo.
Ya, yule dada alikuwa amezaa mtoto wake wa pili. Na wakati anazaa mtoto wake wa pili ndio alipatwa na hilo tatizo. Zile nyama zikatoka zikakaa pale mpaka ile sehemu yenyewe ya wamama ikawa imegeuka kama imejibinua fulani.
Ndio.
Na hali ile ya ndani ikawa imetoka kwa nje. Kwa sura ya lile umbo ikawa imepotea.
Okay.
Na mimi niliona kwenye picha kwa sababu nilimwambia mke wangu na mzee wa kanisa wa kike wapige picha, kwa sababu yule dada alikuwa anang'ang'ania niende nikaone ili nipate mzigo wa kumwombea.
Yes.
Lakini Mungu ni wa ajabu sana. Na ninakwambia tu kwamba alikuwa amefanyiwa ultrasound na walikuwa wamempangia kliniki yake ya kufanyiwa operation, kwa maana ya kwamba wakatoe kabisa mfumo wa uzazi wake.
Ndio.
Sasa kabla hajaenda kwenye hiyo operation, tukaanza maombi. Mungu alifanya kitu cha ajabu sana.
Amina.
Ninachoweza kukuthibitishia kwamba jina la Yesu lina nguvu ya ajabu sana. Yaani ni nguvu ya ajabu mno. Kwa sababu pale madaktari walishangaa. Mimi niliyekuwa namuombea nilishangaa. Lakini pia na jamii ilishangaa.
Okay.
Na muhusika alishangaa.
Okay.
Kwamba nyama zilizonyofoka ziliweza kurejea na zikajiunga kwenye maeneo zilikonyofokea.
Okay.
Daktari akakiri kwamba hii haijawahi kutokea.
Mirija Okay.
Na ni kitu ambacho is impossible.
Amen.
Hakuna impossible kwa Yesu.
Yes.
Jina la Yesu lina nguvu, linafanya makubwa kabisa, mchungaji wangu.
Amina.
Na nikutie moyo mchungaji wangu, tuendelee kuwaombea watu.
Amen.
Mungu wetu anafanya.
Amen.
Iko nguvu katika jina la Yesu.
Amen.
Nakwambia.
Amen.
Kwa alipona na ni mzima.
Daktari amekiri kuja kuabudu kanisani kwako.
Daktari yule amekiri kuja kuabudu kanisani kwangu, anaitwa Dr. Moze.
Yes.
Ndo aliyenipigia simu nikiwa nyumbani na yeye akiwa na mgonjwa kule hospitali, anapompima sasa ili amfanyie operation, anaona namna ilivyofanyika na akaanza kuhisi kwamba tumembadilisha mgonjwa, yaani ameenda na vile vipimo aliyeenda navyo ni mtu mwingine, muhusika ni mtu mwingine, na aliyeenda pale ni mtu mwingine. Ni kama wale ndugu wanataka kumficha mgonjwa ili asifanyiwe operation, yaani wanataka afe kwa sababu ya gharama ya ile operation, kwa sababu ilikuwa ni kubwa. Kwa alilazimika anifuatilie ili apate ushahidi wa kutoka kwa mchungaji. Kwa mimi ndo niliyemthibitishia.
Amen.
Binti ni yeye na Mungu amefanya kitu cha ajabu. Nikamwambia vile unashangaa na mimi namshangaa Mungu alivyo wa ajabu.
Yes. Upo Makambako sehemu gani, Pastor?
Uhuru.
Kwa sababu watu wana mahitaji ni wengi na wanatamani kuona wanafunguliwa, kwa sababu huyu Mungu wengi wanadhani ni maigizo.
Amen. Amen.
Na mchungaji, unapoingia kutumika, Tunapozunguka zunguka na fanya biashara, labda kuna malipo ulilipwa?
Hapana.
Na matibabu yake yule mama alikuwa ameambiwa ni
Mimi ilikuwa ni milioni 3,700,000.
Matibabu. Wewe ukamwombea bure?
Bure kabisa.
Na akapona.
Bure kabisa. Alipona na sikumdai hata senti 5, na sikuwa na mpango wala hicho kitu kwanza sikukifikiri.
Okay.
Sikukifikiri kabisa. Unajua mtu kama ameitwa na Mungu, na hilo naomba niliweke sawa sawa. Biblia inasema tumepewa bure, tutoe bure.
Okay.
Kama mtu anahitaji kumshukuru Mungu, hicho ni kitu kingine kabisa. Lakini Mungu ametupa bure na tunatakiwa tutoe bure. Ndio maana saa Mungu anayoenda kufanya operation kwa mtu hakuna anayejua. Tunaomba kwa imani.
Amen.
Kwa tunapoomba kwa imani Mungu anafanya kama anavyotaka. Ndio maana kuna wengine tunawaombea hawaponi. Na kuna wengine tunawaombea inatokea miujiza mikubwa namna hiyo. Kwa kimsingi natakiwa aliyeomba na aliyeombewa wote tukamshukuru Mungu.
Amen.
Sio kwamba mimi nimekuombea unatakiwa ufanye nini unilipe. Lakini kama mshirika ana wajibu wa kuitegemeza kazi ya mtumishi wa Mungu.
Okay.
Lakini sio
akijisikia yeye kutoa shukurani kwa Mungu wake.
Kwa Mungu wake, kwa kile ambacho ametendewa Na sio malipo.
na sio malipo. Okay.
Na hili niliweke sawa sawa. Ukiona mhudumu yeyote wa Injili aliyepewa karama na Mwenyezi Mungu, anaombea watu na wanapona, na anakupangia kiwango cha sadaka ya kutoa kwa ajili ya huduma, hiyo huduma ni ya shetani.
ndio, Okay.
Narudia kwa ujasiri, ni ya shetani.
Okay.
Usimkubali.
Okay.
Unaweza ukapokea huo uponyaji alafu wewe ukawa unaelekea jehanamu.
Okay.
Mungu amekuja, Yesu amekuja ili atuponye afya zetu, lakini atuponye na roho zetu, tukamwone Mungu. Hatushughuliki na jambo moja.
Okay.
Tunashughulika na roho na mwili.
Kwa hiyo hapa tuseme ni hiari ya mtendewa kujisikia kumpa Mungu shukurani, sio kupangiwa kiwango cha maombezi.
ni kugusa,
Okay.
Na hakuna principle hiyo kwamba kibibilia. Mimi ni mwanatheolojia pia, ni mwanazuoni. Yeah. Hatuna principle hiyo kwamba ili Mungu atende anataka rushwa fulani ya kiwango fulani. Mungu atendi kwa sababu tumempa kitu. Yeye ndo mwenye kila kitu. Unapotoa kitu ili Mungu afanye kitu, manake ni kama unamnunua. Sasa yeye ni baba yetu. Baba hatumununui, hatumuhongi, anabaki tu kuwa baba. Ndio maana na sadaka tunapozitoa hatutoi kwa sababu ili Mungu afanye kitu fulani. Tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu regardless Mungu amefanya au hajafanya.
Okay.
Tutaendelea kumpenda. Na kwa kuwa tunaendelea kumpenda, tutaendelea kumtolea. Hata kwenye ugonjwa, hata kwenye shida, hata kwenye chochote, tutaendelea kumtolea.
Amen.
Amen.
Nimepata shuhuda na zile kanisani kwako umeniambia ile matasa 7. Sasa wamebaki wangapi? Wawili tu.
Wamebaki watatu.
Okay?
Yes. Wawili naendelea kushughulika nao.
Okay. Wengine wamezaa.
Wengine wawili wana watoto. Wawili sasa ni wajawazito.
Unaishaurije jamii ya Watanzania? Kuna watu wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, wanalishwa mavi ya njiwa, wanalazwa makaburini, wanafanyiwa vitu vya ajabu, na hata wengine wamezini na waganga. Pastor, hali ya jamii ni nasumbua kidogo kwa habari ya kupata watoto. Unashaurije jamii ya Watanzania ambao kwa sasa huenda wanahangaika na hilo tatizo?
Kila kitu kina matokeo yake. Ni muhimu sana kuelewa chanzo cha mafanikio yako. Ushauri wangu mimi, chanzo kizuri cha mafanikio ya mtu, jamii ielewe, ni Mungu.
Ni Mungu.
Chochote kinachoanzishwa na Mungu huwa kinadumu. Chochote kinachoanzishwa na shetani huwa kina mwisho wake. Kuna watu wamezaa watoto, halafu mwisho wa siku watoto Wamegeuka mandondocha, watoto wamegeuka, wamekuwa watu wa ajabu, wengine wamekufa vifo vya ajabu ajabu kwa sababu ya chanzo, mtoto alitokea wapi? Tafuta baraka yako kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Mganga hana chochote. Na kwa nyongeza tu.
Yes.
Mganga hawezi kukupa kitu unachokitaka kwa sababu na yeye hana kitu. Aliyemtuma mchawi kukufunga tumbo usizae ndio aliyemtuma mganga kufanya hizo shughuli.
Okay.
So unacheza kwenye eneo moja.
Okay.
Ukitaka kuhama eneo lazima uende upande mwingine.
Amen.
Na huo upande mwingine sio eneo lingine lolote lile. Ni kwa Yesu peke yake mwenye utoshelevu wa kila kitu.
Aliyekufa na kufufuka.
Hallelujah.
Amen. Sasa nikuombe jambo moja.
Amen.
Ni vizuri kuwasaidia Watanzania.
Amen.
Unaweza ukatutajia namba yako ya simu polepole, na huenda kuna mtu anateseka na jambo fulani angetamani kukupata Pastor pale ulipo. Na umesema kwako, na leo uko Mwanza hapa Pasiansi Juu. Kanisa letu tumebarikiwa na huduma yako, na niombe tu unaweza ukataja namba za simu kwa ajili ya kusaidia jamii ya Watanzania. Wengine wako Zanzibar wanakuangalia live, na hii clip wataiangalia kwa muda mrefu. Kwa hiyo watahitaji kuona wanaweza kukupataje. Taja tu namba zako za simu ili uweze kusaidia jamii ya Watanzania wamjue Mungu wao.
Amen.
Yes.
Amen. Niseme tu kwa sasa ninaomba na watu karibu 11 around Tanzania. Watu karibu 11 wa kutoka mikoa mbalimbali na mikoa mingine sijafika. Lakini nimeendelea kupata shuhuda huko mbalimbali. Kuna wengine ambao nimeshamalizana nao na wengine ambao sasa bado naendelea kuomba nao. Ni watu kama 11 ambao nina issue nao, issue zao niko nazo.
Yes.
Yaani nimesha, unafahamu mchungaji, nikisema tayari issue zao achana na nipigia tu mimi 1 2 3 naomba, yani wale ambao tuko kwenye hiyo program.
Okay.
Wako 11 kuzunguka Tanzania au ndo nao dili nao.
Amen.
Kwa hiyo nitoe tu lai kwamba piga simu wakati wote, nitakuombea.
Amen.
Nitakuombea, niko tayari kwa kukusaidia na Mungu wetu atatusaidia. Namba zangu za simu ni 07 63 619 375.
Unaweza kurudia Pastor?
07 63 619 375. Hiyo ni namba ya huduma.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen.